Bongo Trendy TV.
Sawa, tuko na Mheshimiwa Sugu bwana. Mimi nimeanza kufuatilia kitambo kidogo. Shikamoo, mimi najaribu kukuamkia by the way.
Marhaba, yeah, sio wewe na wengine wengi.
Kwema.
Salama mzee.
Professor Jay ni mshikaji wako zaidi ya mshikaji, nimeweza nikaa ni ndugu kabisa. Mmeanza kitambo, miongoni mwa watu ambao mlikuwa mna ramani yenu kwenye muziki fulani hivi wa hip hop. Hii new generation akina Young Lunya akina nani mmeitengeneza nyinyi. Situation ambayo unaipitia mshikaji wako, nataka nifahamu labda una neno gani la kutia kwa Tanzania jinsi anavyoendelea nini?
No, anaendelea vizuri, nimemwona few times. Mara mwisho nimemwona jana, kwa ukiangalia nilivyomuona mara kwanza na nilivyomuona jana, unaona kabisa ana improve. Kwa hiyo neno gani kwa Watanzania ni kwamba waendeleze maombi na support nyingine zote, kwa sababu ugonjwa ni process. Kwa hiyo hata kama serikali imefanya kitu kizuri cha kusema kwamba bana, kuanzia sasa hizi matibabu wata take care government, lakini matibabu sio tu pale hospitali, kuna family, kwa sababu Jay alikuwa yeye ndo baba wa familia, ndo mhangaikaji. Kwa hiyo kama anakuwa yuko nani, yuko down, ina maana zile mishemishe hafanyi tena. Kwa hiyo wale, mimi ombi langu kwa wale marafiki, mashabiki na well wishers za wengine ambao wanazijua zile namba, wanaweza kuendelea kusapoti kwa kadri wanavyoweza. Umetaka nitoe neno kwa Watanzania, hilo ndio neno langu. Wanaweza kuendelea kusapoti kadri wanavyoweza, kwa sababu matibabu sio pale hospitali pekee. Kuna pia watu wanaomhudumia kama wana shughuli zao. Mke wake ni MC, pamoja na shughuli zingine anazofanya za biashara, lakini pia ni MC. Hawezi kufanya zile shughuli kwa sasa kwa sababu yuko stuck kumhudumia mume wake. Kwa hiyo mimi kama mtu yote akiwiwa akaendelea kusapoti kwa kadri atakavyoweza kidogo kidogo, ningeomba hilo liendelee.
Nakumbuka wewe na Professor Jay ni miongoni mwa wana hip hop ambao hawakutumiaga zile lugha fulani ambazo siku hizi vya ujana ambavyo zipo, na ndio maana inafikia hatua game inakuwa inawamisi kweli kweli, inafikia hatua unatamani watu kutoa nyimbo. Speak about it, tukitoa hii Professor Jay, pengine tunatamani kuona akishapona, labda kuna project yote ambayo mnakuja kutoa, maana watu wamewamisi kweli kweli.
Of course kuna issues zilikuwa kwenye pipeline. Kuna nyimbo ambayo tulikuwa tunazungumza tuifanye mimi, yeye na Lady Jaydee. Hiyo tulishawaambia hata umma, dunia inajua na inasubiri. Kwa hiyo tunamsubiri Jay apone, atoke, ile kazi iendelee. Yeah.
Jina lako lipo na itaendelea kutajwa kila kukicha kwa sababu ulitengeneza ramani fulani hivi. Kuna wana hip hop walitokea hapa kati, walifanya wonders kwa nafasi yao, lakini still Sugu anazungumziwa, still Sugu ni bado icon kwa watu, na still Sugu watu wataendelea kumsoma. Ulifanya vitu gani ambavyo mpaka hivi sasa vinakutambulisha vizuri, na kwa nini wengine wanafeli hivi? Icon yao isibaki vizuri? Kuna namna wanafeli, maana wakati ule kulikuwa kuna social media kabisa na unatamba.
Nilikuwa real. Sikuwa fake mzee. Nilikuwa real. Okay, tunamshukuru Mungu. Maisha ni kuchagua. Uchague kuwa negative au uchague kuwa positive. Kwa hiyo pamoja na yote na yote yaliyokuwa yanazungumzwa kuhusu mziki wakati huo mziki, kwa sababu kipato chake hakikuwa wazi, hakikuwa rasmi, ulikuwa unaonekana kama ni kitu cha kihuni. Nilichofanya mimi ni kujitahidi kuprove watu kwamba mziki sio uhuni, na tukakomaa hivyo mpaka pale wazazi walipoanza kuona Sugu anasukuma Honda, yuko barabarani, mara kaenda Holland, mara kaenda Sweden, karudi. Wazazi ndo pale wakaanza kuona ala, kumbe huu mziki sio uhuni. Ukija sasa na nguvu za kina Professor Jay, wakaja baadaye kina everybody, mziki ndo tuko hapa tulipofika. Lakini sasa kwamba nini kinaendelea saa hizi na wakati ule ni matokeo ya kukua. Kila kitu kikikua, utakuwa na watoto watano kwenye family, utazaa watoto watano, wanne, wote wakati wanazaliwa utawapa same malezi na kila kitu, lakini wakikua kila mtu atakuwa na tabia zake. Yeah.
Sema nyinyi mkopa mko real nowadays, pengine kuna vijana wanaonyesha zile show off na nini, si kwa ubaya, kwa sababu ni muziki unakuwa. Speak hapo hapo, muziki unakuwa sasa hivi kweli kweli. Tunaona wasanii mbalimbali wakiperform kwenye matamasha makubwa makubwa kama Grammy. Ulitegemea siku moja kuona msanii yoyote kutoka Afrika Mashariki au Tanzania, hata kama ni Diamond aliperform, sorry kwa kumtaja jina, ulitegemea siku moja kuona msanii yoyote Tanzania anaperform kwenye ma Grammy, matuzo makubwa makubwa, ma BET?
Of course, kwa sababu ndio vitu tulivyokuwa tunavipigania, kwa sababu kama unafuatilia background, huo muziki ulikuwa ni mapambano. Kwa hiyo mapambano yale tulikuwa tunapigania sio kutuishia yaishie hapa. Tulikuwa tunataka kwenda global.
Unaona, tulikuwa tunataka kwenda duniani. Kwa hiyo tunachokiona sasa hivi, mtu kama mimi nakuwa nafurahi, ni kama vile kuona kwamba mtoto uliyemzaa sasa hivi yuko Harvard University anasoma, wakati ulimwanzisha kumsoma shule ya msingi sio wapi. Yeah.
So ni matokeo ambayo mlikuwa mnapigania zamani, ndio maana that's why kina Diamond wanapita kwenye njia zenu.
Of course, kwa sababu hamna nyumba bila msingi, kwa sababu talking about kwenda, sisi hatukwenda Grammy, lakini tulikwenda kwenye international festivals. Miaka hiyo tulikwenda kwenye stage kubwa na kina Baaba Maal. Tulikwenda kwenye stage festival makubwa kuanzia Holland, Belgium, wapi. Kwa hiyo yote ile ilikuwa ni nini? Ni kujenga msingi. Hawa sasa hivi wengine wamekuja wakapandisha ukuta, wengine wamekuja wakapaua. Hawa sasa hivi wanapiga tiles, nyumba inaonekana ng'aa. Huwezi kusema kwamba hey, unaonaje zimepigwa tiles? Tiles isingepigwa bila kuwekwa msingi kwanza.
Pia samahani, nakuuliza swali lingine ile hapa kuhusu wasanii wa hivi sasa. Nowadays kuna tamasha ambalo msanii kama Harmonize ameliandaa la wasanii wa East Africa kwa ujumla. Tunazungumzia Kenya, Burundi, amevuka mpaka Somalia, Djibouti kuchukua wasanii. Hii pia tuna define vipi kwamba pia ni yale mapiganio ambayo mlikuwa mna wishes enzi hizo kuandaa matamasha kama haya vijana wanafanya.
Unapopigania kitu kama hiki, swala ilikuwa ni kupata uwezo. Kwa hiyo watu tumewaempower watu. Tulikuwa tunataka watu wawe na uwezo wa kufanya hiki, kufanya kile. Kwa hiyo kama tumewapa uwezo, tumewajengea msingi wa kuwa na uwezo wa kufanya mambo yanayohusiana na mziki. It doesn't matter mtu anafanya nini, chochote kile. Na sio mziki tu, ukisha kuwa empowered kupitia mziki, you can be anything. Mimi nimekuwa empowered kupitia mziki, nikaja nikawa mbunge. Nimekuwa empowered kupitia mziki, nikaja nimekuwa mfanyabiashara mkubwa wa kutosha kwa level za kusini mwa jangwa la Sahara. Ukija kwa sababu kwa kusini mwa jangwa la Sahara ukisema mamilionea watoke na Jongwe atatoka, sio? Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ni sawa sana kumuuliza mtu kwamba unamuuliza daktari chuo kikuu na sekondari kipi kimekufanya uwe daktari? Ni vyote, kwa sababu bila sekondari asingeenda chuo kikuu, unanielewa? Yeah. Kwa hiyo ni vyote.
Tumalizie hili. Mlikuwa mna beef zamani lakini mlikuwa hamwendi kwenye maradio sana kuzungumziana. Nowadays kuna mitandao ya kijamii imefikia tu wasanii wanachanana kwenye mitandao ya kijamii. Hii tabia ya wasanii kwenda kuchanana kwenye mitandao ya kijamii kama legend, kama kaka yao, kama brother wao, unafikiri ni sawa beef kuyaweka hivyo ama yaendelee kubaki kama ambavyo nyinyi mlikuwa nao zamani kwamba mimi na wewe tuna beef chini kwa chini, nenda kwa nani kurekodi kwa P Funk Majani, nenda kwa Master J, tuoneshane katikati, lakini no money talk.
Nyakati zina change, yote ni medium. Hiyo ni medium tu ya ku express hiyo beef. Kwa hiyo zamani tulikuwa hamna mitandao, hamna nini, kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunatumia tracks kupigana madongo. Sasa hivi kuna platform nyingine za kupigana madongo, ndio maana watu wanapigana madongo hivyo. Kwa hiyo swala, je, kupigana madongo ni poa au sio poa? Lakini kwamba ina madongo yanapigana kwenye medium ipi, kwenye platform ipi, hilo ni swala la nyakati. Zamani nyakati hizo hakukuwa na platform za sasa, lakini madongo yalikuwepo. Sasa hivi kuna platform tofauti, ndio maana madongo yanaonekana hivi yalivyo labda.
Kama vijana madongo ni poa, so poa.
Inategemea. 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 Inategemea.
Basi cha kuambia hawa watu ambao wanasubiri comeback, pengine kuna watu unajua mimi miongoni mwa watu ambao wanasubiri basi, da mheshimiwa sawa, tunakusubiri basi. Basi tunajua na mambo mengi, tupe basi hata album ya ngoma hata 10 basi.
No, album hapana kwa sasa hivi. Kitu ambacho cha uhakika ni kwamba nitatoa track yangu baada ya miaka 6. Mashabiki wangu wamekuwa muda mrefu sana wananidai track. Tupe ngoma, tupe ngoma. Umekuwa mbunge, umetumwaga kabisa. Umekuwa Taita, umetumwaga kabisa. Kwa hiyo nimewapiga na ngoma inaitwa Taita, track mpya kutoka kwa Jongwe. Asante.
Mimi nakushukuru sana.
Okay, asante.
Bongo Trendy TV.